Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam, ambapo mchezo huu ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 23, Simba akiwa mwenyeji katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 22, wameshinda michezo 16, wamedraw michezo mitano na kupoteza mchezo mmoja. Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi, magoli 54, huku wao wakiruhusu mabao 13. Klabu ya soka ya Simba ina pointi 53 ikikamata nafasi ya pili, lakini wanakwenda kukutana na Azam ambayo inakamata nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika mechi 22 ambazo wamecheza, Azam wameshinda michezo 13, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo mitano. Azam amefunga magoli 37 naye kuruhusu mabao 23, ana alama 43. Kwa hiyo tofauti ya alama 53 za Simba na 43 za Azam ni alama 10. Kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, timu hizi zimekutana mara 19 na katika mara 19 hiyo walivyokutana, basi Simba ameshinda mara 7, Azam ameshinda mara 4 na draw ni mechi 8. Na mchezo wa mwisho kukutana katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ulichezwa tarehe 27 mwezi wa 10 2022, ambapo Azam yeye ndiye aliyekuwa mwenyeji katika mchezo huo. Basi Azam alifanikiwa kufunga bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube dakika ya 35 kwa kuzungusha kevu safi na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Aishi Manula. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Azam licha ya kusuasua kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Azam? Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako. Ukicomment hapo chini na ukiweza kutoa like, basi Mungu atakwenda kulisikia dua lako unaloliombea unayoiombea klabu ya soka ya Simba katika mchezo huu dhidi ya Azam Football Club. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, atakwenda kuanza Aishi Salum Manula, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kama kawaida mfumo ni ule ule, haubadiliki, 4-2-3-1 miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 atakwenda kuanza Joash Acheni Onyango, huku namba 5 wake ni Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Aishi Manula. Viungo wawili wa juu, namba 6 atakwenda kuanza Sadio Kanouté, namba 8 wake ni Mzamiru Yasin Selemba. Kwa upande wa washambuliaji wa juu, nambari 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, nambari 10 atakwenda kuanza Sadio Ntibazonkiza, 11 ni Clatous Chota Chama, na namba 9 katika mchezo huu atakwenda kusimama Jean Baleke. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Azam Football Club. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.